Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's your girl again with another content. In case you don't know me, my name is Phyllis Moraa. To the new subscribers, guys, hit the button below and let's grow together. To my returning one, you're always welcome back. Thank you for showing me love. Thank you for coming back and watch my video. Guys, hey, niko hapa nje, nimekuja tu ku relax hapa nje, nichape na nyinyi story. Akiziumbwa guys, si zinapiga kelele huku hivi. Kuna dogi, watu mavuga dogi, so zinapiga kelele, so msi concentrate na dogi guys, so concentrate na chenye ninasema guys. Thank you kwa kunionyesha upendo guys, yani mnanionyesha upendo, mnanionyesha love guys, naona mna subscribe. Let's hit to 1000 subscribers guys. Nataka before August ishe tuko tumeshafikisha 1000 subscribers guys. Thank you, nawashukuru sana na mu make sure guys mumewatch video yote, msiwatch nusu mkiwacha. Yeah guys, wacha tuende straight to the point, kitu yenye imenileta kwa hii video guys. So nataka kuelezea kuna kitu yenye watu hawaelezeagi guys. Hata hao maceleb naona mkiwauliza yani huwa hawaelezei venye mtu anafaa kufanya guys. Today kitu nataka tuongelee, it's about how to upload the video kwa YouTube channel yako. Hata ukienda Mombasa ama ukienda wapi, unaweza fanya aje na unaweza upload aje hiyo video. Kuna watu wengi sana guys, najua hamjui vile mnaweza upload video. Tuseme mtu anaweza kuwa hapa, ustukie ameupload video, ameshoot kutoka hapa kwake kwa nyumba, kidogo kidogo unastukia ako super. So kuna watu hawajui hiyo video utaiupload aje guys. So kitu yenye leo nataka tuongelee ni hiyo guys. Na remember guys, YouTube wanalipa na watch hours guys. Ingawaje hata mimi sijafikia hapo na sijalipwa 4000 subscribers. Ukiwa nao guys, hizi dogi guys, ukiwa na 4000 subscriber in 1 hour, hey, in 1 hour guys, una YouTube watakulipa poa. Hata subscribers si wa maana sana kama viewers wenye wamewatch video zako kwa 1 hour. Yani watu wakiwatch 4000 kwa hiyo 1 hour, yani watu 4000, wacha niwaelezee vizuri ndio muelewe. Wakiwatch inakuwaga poa sana guys. So always ni vizuri ukiwatch video ya mtu, na kitu ndio maana nawaambia msubscribe hapo chini so that you can be notified when na upload video mpya guys. So let's go straight to the point guys. Yeah. So kuna hii kuupload video, labda naweza upload hapa niende nimalizie video yangu kesho yake asubuhi guys. So nataka kwenda straight niwaambie ni aje mtu uupload hiyo video, ni aje mtu ufanya, ni aje mtu ukata hizo video, ni aje mtu uziunganisha hizo video hadi ndio unaweza upload video hata kesho yake guys. So wekeni masikio hapo hapo nikielezea guys. So kuna app yenye inaitwa YouCut. Utakuwa umefungua yes YouTube channel, lazima, na ukifungua YouTube channel lazima ukuwe na email first. Then ukishafungua hiyo, ukiwa na email ni rahisi wewe kufungua YouTube channel, na ni rahisi pia wewe kukuwa na channel. Then utaweka password kwa hiyo YouTube channel yako, password yenye utaisahau. Usiweke password yenye utasahau guys, hapo pia usisahau. So ukitaka kuupload video, tuseme niko hapa na nataka kwenda Mombasa, nita-upload video nusu nusu guys. Ni aje nita-upload hii video nusu nusu? Hii video nusu nusu nita-upload video nikikata, nikienda mahali ninakata naonyesha, nikienda mahali ninakata. So kuna app lazima ukuwe nayo kwa simu yako inaitwa YouCut guys. Una upload, unaenda kwa Play Store app, nini, download hiyo app, itaingia kwa simu yako. So hiyo app hapo itakuletea, ukiangalia hiyo app hapo chini inakuleteaga vitu mob sana.
So kwa hiyo app kuna mahali penye utaona pa kuupload video, unaingia una upload hiyo video hapo. Alafu kuna hapa mahali pako na kitu kama plus, enda ukiadd ama ufinye hizo video. Kuna venye utazifinya kila video kwenye ulianzia, unaenda ukifinya the next one yenye ulifanya hivyo hivyo, unaenda ukizifinya. Then hapo kwa YouCut kuna mahali pia unaweza weka sound, but mi sipendi kutumia sound juu unaweza pata copyright, unaweza tumia music ya mtu na ifai, so unaweza kuwa copyright. Nishaijaribu na ikakuwa copyright video yangu, so usijaribu, ni vizuri tu. Yes, ni vizuri kama utaenda tu hapo, enda suli upload video, tuseme ulikuwa hapa ukakata Nairobi, ukaenda ukafika mahali ukakata, ukafika ukichukua ndege ama gari ukakata. Ya hizo video zote ukiingia kwa hiyo YouCut kuna place utaenda uzifinye kwenye ulianzia, alafu kuna mahali penye itakuonyesha kama hutaki kuupload hiyo video uliona ni mbaya, juu utaenda uzirudie, utaiweka, utaitoa. So unaweza weka the next, unazifinya tu zote, then una load, ita load hapo hivyo juu. YouCut pia ina upload pia kivyake. Unaweza weka hata pia kuna place ya filter, ukitaka kuongeza filter, ukitaka kuweka nini. So kuna vitu mingi. Ukifungua hiyo YouCut itakuonyesha everything pale chini guys. So itakuonyesha vitu zinataka kutumia. Kuna hii venye unaweza taka kutumia sound. Yaani umeupload video bila kuongea. So unaweza taka kufanya hii backup sound ya video inaendelea ukielezea watu na sauti. Pia hapo kwa YouCut, hiyo ndio kila kitu iko tu hapo kwa YouCut guys. Unaweza upload video pia without talking, uweke tu song yoyote ikiendelea, iko tu pale pale kwa YouCut guys. Yeah. Kila kitu nimekwambia iko pale kwa YouCut. So download the app, itakuja kwa simu yako, then fanya hivyo. So unaweza upload video nusu nusu ukienda, so unakuja unaziunganisha zo. I think hii itasaidia kwa wale wenye hawajui guys, kwa wale wenye hawakuwa wanajua kuupload video hizo nusu nusu utafanyaje mpaka zikue. So hivyo venye nimewaambia guys, ni ku upload video lazima ukuwe na hiyo nini ya YouCut guys. Yeah, lazima ukuwe na hiyo nini ya YouCut app ya YouCut kwa simu yako guys. Yeah, na nimewaambia guys, kwa watch hours 4000 wakiwatch hiyo watch hours 4000 hapo pia sijalipwa na YouTube ama nataka msubscribe pale chini guys, munifikishia 1000 subscriber ndio tuwe tukiongea mingi, ndio niwe nikijua mingi. Hata mimi kwa hii YouCut sikuwa najua, but nilitafuta mtu akanielezea na akaniambia. Na then ukiupload video guys, usiweke simu yako kama iko hivi straight. Video ya YouTube usiweke picha kama simu kama iko hivi, iweke kama imelala hivi. So upload video zako kama simu iko hivi guys. Sina simu ya kuelezea, ningeonyeshelea nikiwa hapa, but I always upload video simu yako kama imelala hivi chini guys. I think hii story yenye nimewapatia itakusaidia na itasaidia mwingine pia, uelezee mwingine. Msikatae kuelezea watu juu naonaga watu wengi wanakataa kuelezea watu, celebs wengi wanakataa kuelezea watu ni aje uta upload video guys. Yeah, I think guys hiyo itasaidia mtu. Then next tutajifunza kitu ingine guys. So kama uko na swali pia, kama hujaelewa mahali guys, ni text hapo chini, nitakuelezea guys. Nitakuelezea, sitakataa kukuelezea. Alafu kama unataka pia nikupitie, niambie hapo chini, nitakupitia pia wewe unipitie guys, to grow together guys. Yeah guys, nawapenda. Share this video kwa mtu mwingine mwenye labda ajui. Like, comment hapo chini, like before you watch guys. Alafu comment pale chini, alafu finya hapo ka button kako hapo. Share this video to your friend of your friend, tell them let us support this girl guys. Yeah, until the next video guys, nawapenda, nawapenda sana guys. Mwah, bye, nawapenda sana.